Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na tumekutana kupata taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na Mwijaku DC, msemaji wa Instagram na kipenzi cha Watanzania kama anavyojiita. Ameweza kuposti hapa video ni ya siku za nyuma hivi. Kipindi hicho alikuwa bado ana ushikaji wa karibu sana na Konde Boy. Kipindi hicho yeye alikuwa akienda kwa Harmonize, mambo yalikuwa ni burudani, mambo yalikuwa ni mazuri sana. Lakini siku hizi mzee baba Konde Boy Harmonize ameshaamua kumfungia vioo, wala hataki shobo kwa sababu wanamsema vibaya, mara atamuita ni mchawi, mara atasema si Harmonize ni mwanga, anafanya nini. Kwa hiyo Harmonize akasema kwamba hizi shobo za watu wa hivi ni kuwafutilia mbali, kina Baba kina Mwijaku, yeye ashaamua kuwafuta kabisa. Siku hizi imebaki tu ni kwamba Mwijaku anajaribu kujipendekeza, lakini mzee baba Harmonize ameshaamua kumfungia vioo kabisa, hataki shobo naye tena. Sasa Mwijaku katika siku ya kumkumbu ya kuzaliwa kwa Konde Boy akiwa anatimiza miaka 29, ameamua pia kushow love, ameamua kuonyesha upendo kusema kwamba wewe licha kuwa sasa hivi hatupo wote pamoja tena kama zamani, lakini bado nakukumbuka. Wewe ni mpambanaji, wewe ni msanii ambaye unajielewa na kupenda pia. Ameamua kuposti video ambayo ilikuwa ni ya siku za nyuma kama nilivyosema. Hebu tuangalie kwanza video afu tuone pia aliandika nini Mwijaku baada ya kuposti hiyo video akiwa kwa Konde Boy nyumbani.
Hapa na nikufundishe mambo, lakini nilichokifuata hapa, wewe utakayesema nimefuata kodi, nachukua kodi kweli. Wewe unasema nimefuata kodi, nachukua kweli kodi. Navuta mambo yaende na familia kwa navuta zangu kodi, ndugu yangu, nimekuzie kodi mkasri. Na ndevu zangu
Bana, nikute maji au soda? Nikute maji au juisi?
Niletee bwana, mimi niletee maji na soda vote kwa pamoja. Zuena! Sister Zuena anakuja, Sister Zuena. Nimekuja kuvuta. Hiyo kwambie nimekuja kuvuta. Sasa wewe kana ndevu zako huko unapiga piga kelele, unatumia akili. Tajiri unaongea naye vipi? Nimekuja kuongea naye kiutu uzima. Usitumie nguvu kuita unajua unafanya nini? Mimi ndo nishafika hapa saa hizi. Kama hivi unaona nilivyoviva. Bwana mazoezi. Unataka kuniumiza mimi sasa mazoezi haya, umeona? Leo nifanye mazoezi mimi mwanangu. Nitaingia jimu. Nitaingia jimu. Bwana ndio hivyo kama mkijua. Pumzika zangu kidogo. Maisha ndio haya haya. Tofauti kati ya Mwijaku na vipenzi vya Watanzania wengine ndio hii. Kwa nipo zangu nimepumzika hapa. Chi! Raha kustarehe. Naondoka vizuri. Bwana hapa navuta. Niwaambie kabisa nimekuja kwa ndugu yangu, saiba wangu navuta. Niache. Bwana nikushukuru sana. Nipe simu yangu.
Kabla kuangalia video akaja akasema kwamba happy birthday my bossy. Heri ya siku ya kuzaliwa bosi wangu. Ishi maisha marefu CEO wa Konde Gang. Konde, Mungu akujalie unirudishe kwenye malipo ya kila mwezi kama ilivyokuwa zamani. Kwa hiyo mwamba anateseka, mwamba anatamani pia arudi, lakini ndio hivyo kama nilivyosema kwamba Harmonize ameshamfungia vioo. Anasema kwamba na kwa sasa hata ukinipa milioni 1 kwa mwezi nitapokea tu mkuu, na zile allowance sitaomba tena, wala sitaki ziongezewe, niongezewe tena. Happy birthday my boss, Konde Boy. Kwa maana yake anataka kuambia kwamba alikuwa analipwa zaidi ya milioni 1, afu pia alikuwa anapewa na allowance juu. Kwa maana yake mambo ni yalikuwa ni mazuri sana. Amechezea bahati akaanza kumtukana Konde Boy na sasa ameshafutiliwa mbali. Maana alikuwa anasema kwamba mtu gani, msanii gani unatembea unadiliki kuona nyuchi. Alikuwa anaita nyuchi, nyuchi ya mama na mtoto, mama na mtoto wake. Hiyo ni laana kubwa sana. Akaanza kusema kwamba mara Harmonize anavuta bangi, anafanya nini, vitu vingi sana aliweza kumwongea. Kwa Harmonize akaona kwamba okay, wewe sio mshikaji aisee. Yaani licha kuwa tumefanya kazi mimi na wewe, huwezi kunifikia hatua kwanza kunisema kiasi hiko. Lakini asiwe nakwambia kwamba happy birthday my boss, ishi maisha marefu sana CEO wa Konde Gang. Mungu akujalie unirudishe kwenye malipo ya kila mwezi kama ilivyokuwa zamani, na kwa sasa hata ukinipa milioni 1 tu kwa mwezi nitapokea mkuu, na zile allowance sitaomba ziongezwe tena. Happy birthday my boss, Konde Gang, for everybody. Wewe kwamba we, ila we jamaa inabidi mfalme Zumaridi akuombee ukienda tena mbinguni wiki hii, akienda mbinguni Zumaridi akuombee ili uweze kuwa na akili timamu. Wewe kwamba da nimecheka kweli kweli eti akienda mbinguni kwa wiki hii. Wewe kwamba umeshindwa kumtagi kwa sababu Amekulamba block na wala hana shobo na wewe tena. Yaani ulijua kumdhalilisha sana, na huu ndo wanaume, ukishamtukana mwenzako inabidi akuvungie. Mimi siwezi kuleta shobo za kijinga ukishanitukana ukinidhalilisha kiasi hiki. Wasema da, we jamaa kweli ni chao Pro Max. Nakubali sana mzee, unajua kuishi mjini hautokuja kuanguka kamwe, na kuombea Mungu akuongoze Mwijaku. Wewe asema kwamba amen. Wasema kwamba video za wakubwa za utamu njoo DM. Okay, mawakala hawa. Wasema unavuta bangi au? Wasema kwamba happy birthday amri jeshi mkuu wa Tanzania wa wasanii wote. Wasema wewe ni mnafiki sana Mwijaku, tena ni mnafiki wa hali ya juu. Wasema da, wewe kama ni unga basi ni unga wa ngano, kila sehemu upo. Wasema kwamba kazi gani unaofanya hadi ulipo milioni 1 kwa mwezi? Kumsifia tu mwanaume mwenzako. Wasema hamna kitu Mwijaku, unataka kurudi lakini ndio hivyo, mshikaji ashakufukuza wala hataki shobo na wewe. Wasema huna baya chawa kikubwa, maisha yaendelee tu. Wasema huyu jamaa ukimnyima tu posho anasema hapo Konde Gang pananuka moshi, wanavuta bangi, lakini ukimpatia pesa anakusifia kama nini. Wasema kwamba eti soda na maji vyote. Wasema Harmonize akulipe milioni 1. Kwanza mwenyewe Harmonize hiyo pesa hana, ndio maana kila siku analia amedhulumiwa pesa na Diamond, afu akulipe wewe milioni 1. Kwa kipi hasa ambacho umekifanya? Wasema kwamba sitaki kama huyu jamaa, kama Harmonize hampumulii huyu afande. Wasema kwamba da homeboy uko vizuri sana, ila kwa hao vijana ishi nao kwa makini sana, hasa Mwijaku ni mtu mnafiki sana. Yaani ukimwona amejileta kwako ujue amekuja kwa sababu maalum na inabidi uishi naye kwa makini mno. Wasema kwamba unavyoenjoy kuliko hata alivyokuwa anaenjoy Kajala, nimeamini kweli Best X ni mtamu sana. Wasema asante sana Mwijaku, Mungu akulinde sana na una roho nzuri sana, jeshi atakurudisha tena kazini. Wasema nilichogundua licha ya uchawa wa Mwijaku, ila wasanii hawa wakubwa watatu ambao Mwijaku wanawafanyia uchawa nao wanamhitaji sana Mwijaku kwa promo. Mwisho wa siku mshindi ni Mwijaku tu. Wasema da, akili mshikaji wangu aisee. Wasema kwamba Zumaridi akienda mbinguni wiki hii tutamwambia aende na wewe, maana tumeshakushindwa sasa hapa duniani wewe Mwijaku. Wasema kwamba Mwijaku, kwa ninavyomjua Harmonize utarudi kazini na atakuongeza 2 milioni kwa mwezi. Nadhani mshikaji anapenda pia watu kama wewe wawepo kwenye kazi zake. Wasema kama sema Harmonize yuko humble kinoma, nampenda sana mshikaji. Happy birthday Jeshi, Mungu akupe maisha marefu sana. Wasema kwamba unajingatangata kama una akili. Wasema kwamba ila Mwijaku wewe sio mtu wewe sio tu chawa, ni mfano wa kuigwa katika nchi hii ya Tanzania. Maoni ya watu yanazidi kuwa mengi kweli kweli hapa, wengine wakimkataa wanasema kwamba wewe ulikuwa unamdhalilisha, leo hii unajipendekeza tena. Wanasema yani katika maisha bana hamna kitu kizuri kama kujikubali na kuwa mkweli kwenye kila jambo. Basi watu wapo watakeleka hatari. Feel free all the time for what you do. Au tutoe ushauri au hapana, tuache tu kila mtu abaki na maisha yake. Wasema usikute ndio mnafanya usafi kwa Harmonize kila siku, mnalipwa pesa na alikufukuza kwa sababu ulikuwa unachelewa kufika kazini. Wasema utafute mdomo, utakufa mdomo wazi wewe kwa sababu ya unafiki. Ulikuwa unajipendekeza kwa Diamond ukaanza kumtukana Harmonize. Sasa hivi tena Diamond ameshaanza kufungia vioo, unarudi tena kwa Konde Boy unamsifia sifia. Huo ni unafiki mkubwa sana na utakufa kinywa wazi umbwa wewe. Wasema kwamba sembo ni nguzo ndani. Sebule ina nguzo ndani kama bwalo la vyakula. Hizi nyumba za kitajiri brother. Huwezi kufananisha nyumba zetu hizi ambazo tunaishi sisi na hawa matajiri. Wanasema kama kweli tena amekutana tena kwake, basi Konde ni mjinga, atumie akili. Adui yako ni yule aliyekukaribia, uliyemkaribisha kwako na kuunda urafiki na wewe, lakini mwisho wa siku akaugeuka na kuanza kukusema vibaya. Huyo ni adui namba 1, inabidi uishi naye kwa makini sana. Na shangaa tena na wewe anakukaribisha kwake kwa mara nyingine tena. Huo ni unafiki mkubwa sana. Mimi siwezi kukaribisha mtu kama wewe. Wewe ni mchawi. Wewe ni mchawi, mtu ambaye unaniongea vibaya halafu kesho nikukaribishe tena kwangu. Siwezi kwa kweli. Mungu atanisamee. Hicho huo unafiki siwezi kuufanya. Mwijaku wewe ni mnafiki wa hali ya juu sana. Kwa hiyo Konde Boy awe makini na wewe, usije kumzuru, maana wewe una roho ya kijinga na ya kichawi.